Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Oysterbay ulioko katikati ya jiji la Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mwanafunzi wa darasa la sita mwenye umri wa miaka 11 ambaye anasoma shule ya msingi wa Ngalimitedi. Jina lake tumelihifadhi, na mwanafunzi huyu amebakwa mpaka kuzimia na kijana mmoja ambaye anaishi maeneo ya mtaani hapa. Tukio hili ambalo limejitokeza tarehe 15 ya mwezi huu wa pili, inaeleza kwamba mhusika na mtuhumiwa huyu aliyetenda tukio hilo hajakamatwa mpaka sasa. Tumezungumza na mwanafunzi huyu akituelezea kisa na mkasa kilichojitokeza. Amesema kwamba siku ya tukio alikuwa na mwenzake anatoka shule, lakini alipofika maeneo ya mtaani hapa akaitwa na kijana mmoja kwamba aende akamnunulie mafuta ya kula huku akimpa shilingi 400. Baada ya kurudi kununua mafuta akamletea nyumbani kwake. Alichokifanya kijana huyu ambaye ni bakaji na elezwa kwamba na zaidi ya umri wa miaka 26, akamvuta ndani kwake na kumrusha kitandani na kuanza kumbaka mpaka kuzimia. Tumepata kisa hiki kutoka kwa mwanafunzi huyu akielezea namna hali ilivyo, lakini tumezungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa pamoja na mwenyekiti wa mtaa huu akithibitisha tukio hili. Na mtoto huyu anaishi katika kata jirani, kata Sakina, lakini huku Ngalimitedi nadhani alikuwa anapita tu kwa sababu pia ana rafiki yake huku. Tumefika katika ofisi hii ya serikali ya mtaa kwa sababu taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba bibi wa mwanafunzi huyu wa darasa la sita ni mtoto wa kike. Amekuja ofisini hapa akiwa anataka jambo hilo liishe na limalizwe. Wanasema kwamba eti wamwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana kitu cha kufanya. Lakini zaidi sana hapa sauti tunaipaza katika mamlaka zinazohusika juu ya usalama wa binti huyu, kwa sababu mpaka mtaani ameshaanza kupata ile kashfa kwamba tayari hata marafiki zake wanafahamu kwamba ameshabakwa. Kwa nini kitafanyika juu ya msaada wa mtoto huyu? Nadhani mamlaka zaidi zitaona namna ya kumsaidia ili kuweza kumnusuru na kadhia hii ambayo amepata.
Hapo nimetoka shule Jumamosi. Ndo rafiki yangu huyo Salha akasema hivi, twende tukampitie Shadia mara moja, mimi kesho nitaenda kwao. Ndo tukawa tumeenda, tukawa tumeishia hivi, tukaenda hivi mpaka mlo nikawa mimi ndo naenda nyumbani. Salha akawa ameishia hapo kwao. Mimi ndo nikawa naenda hivi nyumbani nikakutana na huyo mkaka. Huyo mkaka akanipigia hivi. Kaambia hivi, mimi nakujua. Akasema hivi, unikumbuki? Kaniambia umependeza. Nikamwambia nimependeza na nini? Kaniambia ndio sasa nataka kuniambia kitu, ndo Salha akaja. Salha alivyokuja kaniambia hivi, Zorosha chukua kalamu. Kaambia bado mimi sijachukua. Yule mkaka akaniambia hivi, chukua hii 400 kaniletee mafuta. Nikamwambia kiboko kiko wapi? Akaniambia hivi, huwa atakupa kwa kwenye kifriji. Ndio akaniambia fanya haraka. Nikaenda nikachukua, nikampa yule baba hela, ndo nikachukua mafuta nikawa nampelekea. Sasa ile aliniambia nitamkuta pale kwenye bokoboko, sijamkuta kwenye bokoboko. Ndio nikawa namtafuta hivi nimpe mafuta yake, akaniita pale dirishani. Ndio alivyoniita yule mkaka akaniambia hivi, leta mafuta. Kaambia hivi, chukua mafuta yako. Akaniambia hivi, wewe njoo tu usiogope. Nikawa nimeingia. Ndio akaniambia kaa hapa, mimi nikakaa. Ile saa mimi naomba hivi, naomba niende basi chooni. Akaniambia hivi, chukua ndoo. Ndo hapo hapo nikajua anataka kunifanyia vitendo vya kikatili, akafunga mlango. Afu kuna mkaka alikuwa amekaa hapo nje. Alipofunga mlango akanitupa hapo kitandani. Aliponitupa kitandani akaniambia kwani mimi nakufanya kitu? Nikamwambia kaka sijakukosea, sijui kaniharibulia mwili wangu. Akaniambia hivi, kwani mimi nimekukosea kitu? Akasema hivi sijakukosea. Mimi nikamwambia hivi, jamani kaka naomba uniache. Akanivua shati, nikamwambia, nikawa najificha hivi, nikamwambia kaka usinifanyie kitu. Akaanza kuninyonya maziwa. Akaanza kuninyonya na huku shingoni. Nikamwambia kaka usinifanyie kitu, naomba unisamee. Akaanza kuninyonya huko ndo akaanza akanivua nguo zote, afu naye akavua nguo zote. Na akaniingilia kwenye mwili. Na akaendelea kunifanyia hivyo vitendo. Ndo akachukua ile dudu lake akaniingizia. Alivyoniingizia Alivyomaliza tu akaniambia hivi, chukua nguo zako. Mimi nikavaa nguo chapuchapu. Akaniambia hivi nikusindikize, nikamwambia mm. Nilivyotoka nje nikamkuta yule mkaka yule aliyokaa pale nje amekaa pale pale. Nilipomkuta yule mkaka pale kakaa pale nje, mimi nikawa natoka nje. Yule mkaka akaniambia ishia zako, mimi nikakimbia. Ndo nikakutana na huyo mbaba. Huyo mbaba akaniambia unalia nini? Nikamwambia hivi nimebakwa. Akasema hivi mtende mtu aliyekufanyia hivyo vitendo atajua. Ndo nikawa nimeenda hivyo, ndo nikakutana na wamama. Wamama ndo nikaanza kuwahadisia. Ndo yule pale akaniambia hivi twende hapo serikali. Ndo tukaenda serikali hapa Arusha, tukaenda na kule. Ndo tukaenda hapo na nile hospitali. Ndo nikapimwa, nikaambiwa niende nikakojoa, ndo nikapimwa, nikachomwa na sindano. Ndo tukaenda nyumbani. Ndo tukapanda bajaji maki ile saa baadaye tujapanda bajaji. Yule make na Salha akamwambia hivi, Salha, usiende ukamtangazia mwenzako shule atajisikia vibaya. Nikamwambia hivi make Salha, nimeshamwambia asiende kunitangazia. Akasema haya. Ndo make Salha wao wakaishia, sisi ndo tukaenda hospitalini na sisi tukapanda, dada zangu wakaja wote waliotoka huko hospitalini, ndo tukananili tukapanda bajaji tukaenda nyumbani.
Tukio ilikuwa siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 15, muda wa saa 9. Nilikuwa ndani na swali. Baada ya hapo nikapata taarifa kwamba huko nje kuna shida. Nilivyotoka nakuta tayari mtoto keshazingirwa na watu. Nikauliza kuna nini, wakasema amebakwa. Na nani? Wakasema nyumba aliyobakiwa ni ile pale. Nikaenda. Kwa sababu ile chumba namfahamu mhusika anaokaa pale. Lakini akawa tayari ameshaondoka. Basi nikamchukua huyu mtoto nikamweleza, wewe umetokea, kwa sababu si wa mtaa wetu, umetokea wapi? Sasa nilitokea shule, nilikuwa na mwenzangu, kwa tunaenda nyumbani. Kwa hiyo huyu mhusika alinikuta njiani nimesimama, ndo akaniambia naomba kaniletee mafuta. Saa hiyo ndo nikamwambia unamfahamu mlengo? Akasema mwenzangu niliokuwa naye ndo anamjua. Kwa hiyo nilitoka sehemu ya husika nikaenda mpaka kwa ule mtoto aliokuwa naye. Kwa hiyo kumfuata ule mtoto nikamchukua na mzazi wake tukaja naye mpaka kwa huyu mwenzake. Ndo tukamwambia haya, wewe huyo mtoto alikuwa amesimama na nani? Akasema alikuwa amesimama na kaka anaitwa Nyau. Unaona, na huyu tukamuuliza, kwa hiyo huyo aliokuwa amekufanyia hicho kitendo ndo huyo anaothibitisha kwamba ni yeye? Akasema ndiyo, kwa sababu alivyonikuta nimesimama naye alimsalimia shikamoo kaka fulani na akaondoka. Akaniacha mimi na ule kaka. Kwa hiyo yule kaka akaniagiza mimi mafuta. Kwa hiyo nilivyoleta yale mafuta ndo alinichukua akaniingiza ndani na kunitendea hicho kitendo. Kwa hiyo tuliondoka na huyu mtoto mpaka hospitali polisi hapa Kilonani Ngarenaro. Tulipofika pale katika mahojiano tukaambiwa kwamba hii kesi si ya pale, ni ya Central. Kwa hiyo tukaondoka mpaka Central, tukafika mtoto akaujiwa, tukapewa taratibu zote, tukaenda mpaka Ponania hospitali. Hospitali pale daktari akamcheki kila kitu, vipimo vyote vikatendeka. Ndio tukaambiwa siku kwamba njoo siku ya Jumatatu kwa ajili ya majibu ya huyu binti. Kwa hiyo siku ya Jumatatu mimi nilifika pale, nikaambiwa kwamba wahusika, maana kuna taratibu ambazo tunasikia kwamba za kuchukua, sio ni polisi kwenda kuchukua zile taratibu za PF3 kuzipeleka. Tukaambiwa kwamba bado hazijafika. Siku ya Jumatano mimi nikapiga simu pia nikaambiwa bado. Hata hivyo jana pia mimi mwenyewe jana nimepiga simu kwa yule nani askari, akaniambia kwamba majibu tuliokuwa tumepata ni ya Mount Meru, lakini ya Kaloleni hatukupata. Kwa hiyo naomba njoo kesho Jumatatu. Kwa hiyo kesho nitakapokwenda nadhani labda yatakuwa labda majibu yake yamekamilika. Kwa hiyo taratibu zote zitaendelea. Ndio maana yake. Ndio. Tumepata picha kwamba inaonekana tayari huyu mtoto ameshatishwa. Na isitoshe pia bibi mtu ni kama hivi anavyosema, mimi sitaki masuala ya nini. Kwanza hii kusema kwamba nataka serikali inisaidie ni baada ya kufika hapa ili kumzongazongo ndio imefikia kwa, lakini nia na madhumuni ya bibi walikuwa wanataka waitane na wahusika wamalizane. Sasa si baada ya kusikia hilo jambo ndio maana tukamwita tukamwambia, kwa nini wewe unataka kumalizana na nani na wahusika wakati swala hili liko nani tayari limeshafika katika vyombo vya nani vya sheria. Unaona, ndio maana tunamhoji hivyo, lakini sio kama tulikuwa tunasema tumalizane. Sasa akawa anatubishia bishia mpaka imefikia hatua ya kusema kwamba naomba serikali inifanyaje, inisaidie.
Ndio watu wanamzomea, kwa nini serikali kusainani, kwa nini unataka wewe kulimaliza hili swala wakati serikali iko? Mbona watu wengi tu wanaokufahamu kama Mahmudu diwani wetu wanamjua. Kwa nini usingemfuata Mahmudu ukamwambia jamani, naomba unisaidie swala la mjukuu wangu? Ni mtaani tu hapa, alikuwa ni mpangaji tu kwenye nyumba hapo. Mtaa huu hapa, hata sio mbali. Ni kwenye mtaa wetu. Hayupo, alishakimbia. Matukio mengine ambayo yako ni ile kukaa makundi makundi na vijana ambao ni wadokozi, yani hatuwajui makundi na hao vijana wake. Tumeshamkanya mara nyingi sana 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 kuhusu hilo swala la kukaa nani yeye ni driver nani bodaboda. Za kumuita mwenyekiti na kukaa naye na kumkanya kwamba haya magenge si hatuyataki. Polisi hatujawahi kumfikisha, ila tu sungusungu walikuwa wana taarifa wakasema iko siku tutawachukulia hatua ya kuwakamata na kuwapeleka.
Kwa kifupi, kweli kuna kitendo kimetendeka hiki na kilitendeka tarehe 15, na bahati nzuri mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nikapigia simu wajumbe wangu, na wajumbe wangu walipokwenda kweli walikuta kile kitendo, huyu mtoto ameshatendewa, na nikawaambia kwamba nini, aende polisi, na kweli walienda mpaka polisi. Baada ya kwenda polisi, bahati nzuri naye mjumbe alienda mpaka polisi na yule mtoto, na walivyoenda mpaka hospitalini, wale wa mtoto aliobakwa, wale wa nini wahusika. Baada sasa nimekaa nimeona wamekaa muda wala kwenda hawakuja hata kwangu waseme labda huyu mtoto amebakiwa sehemu gani, wala tukajua ni alikuwa kwenye maeneo gani, hawakuja. Sasa mimi nikapata taarifa mitaani kwamba eti wanakaa nini wazungumze wao kwa wao wamalize. Bahati nzuri ndio nikamuita yule mama, ndio huyu hapa. Leo cha sasa hivi tulikuwa tunamuuliza mama, tumesikia mama, wewe unataka kumaliza hiki kesi kwa sababu gani?
Cha sasa hivi
Na hii kesi ni ya kubaka na wewe mtoto ameumia. Sasa hivi tumemuita kwa sababu ya nini? Huyu mama ndio tulikuwa tunataka nini? Jumatatu alikuwa anaenda kusikia na nini ile taarifa zote za ubakaji. Lakini ziko na
Hii ni mahakama. Kwani hii ni mahakama?
sio mahakama. Hii tulimuita huyu mama, tumesikia kwamba kwa nini wewe una nini mnataka kuzungumza mmalize hii kesi. Alafu mimi napata tuhuma mbaya, mimi mwenyekiti mtaani kwako kitu kimetokea hiki, alafu watu unasikia kwamba wanazungumza wanataka kumaliza hii kesi, inakuwaje? Ndio maana nikasema hapana, siwezi kuiachia hii kesi. Sikiliza, sisi sio kwa ajili ya kumaliza, sio kwa ajili ya kumaliza. Sisi tulikuwa tunataka nini? Kwa sababu nadhani narudia tena, mitaani kumezuka kwamba watu wanataka nini, wamalizane wao kwa wao kule. Sasa nikamwambia kwa nini huyu mama afanye hivyo na swala hili liko polisi? Kwa sababu ilikuwa mimi nilikuwa nafuatilia hii kitu, sikuwa na sababu ya kwamba tunamaliza. Hapana, tulikuwa tunafuatilia hii kitu. Kwa nini we mama hufuati hata tangu mtoto amebakwa mpaka leo huna hata hatuna taarifa, hufuatilia hata ni wapi amebakiwa, eh? Sasa hivi ndio tumembana huyu mama akaanza kusema kwamba mtoto hajabanwa. Ndani hata huyu ametoa ushahidi hapa, akasema huyu mtoto hamna kitu alichofanyiwa. Sasa nikamwambia mama, mtoto amefanyiwa mpaka damu zimeonekana na mjumbe yupo, wameona na mpaka alizimia.
Na mpaka alizimia.
Ndio
Na nani?
nimeitwa wito na mwenyekiti wa mtaa huu kwa ajili wanasema mbona mzembe sifuatilii swala la mtoto.
Kwa ajili ya nini? Okay. Mkafikia wapi?
Tumefikia kwamba ilikuwa swala liko polisi, kuna makaratasi yanayofuatiliwa na mama hapa balozi alihangaika mwanzo mwisho wa mtaa huu. Ikiwa mimi nilikuwa kwenye msiba. Kuja kwenye msiba nikatoka, niliporudi nyumbani nakaa niingie ndani maana nilikuwa nimechoka sana kutoka kwenye msiba. Mtoto mdogo ndo akaja akasema, Bibi Zuhura, kuna watu wanakutafuta wamejaa pale, mjukuu wako amebakwa. Nikatoka sasa mjukuu wangu amebakwa, nikapiga kelele pale wangi mpaka sehemu ya tukio. Sehemu ya tukio nikakuta mbona mtoto mjukuu wangu hayupo. Nikaambiwa kashapelekwa hospitali Mount Meru. Nikaambiwa kapelekwa Mount Meru, nikamwambia sawa. Akanipakiza kwenye gari kidogo, mdogo wangu naye akaja. Akawa maana nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa kwenye msiba afu usikie tukio kama hilo. Basi nikapelekwa mpaka tukaivyoenda hospitali hatukufikia Mount Meru.
Kidogo akasema kwamba yuko Kaloleni. Kwenda Kaloleni tukamkuta hapo anaangalia na utaratibu mama hapa na kiongozi mwingine kule, kwa kweli wamenisaidia. Kufika pale kwa wale dada walikuwepo, wao dada wa huyo kijana aliyofanya tukio kwa huyu mtoto. Wakashiriki shiriki pale wakasaidia. Mimi nimekaa tu kwenye benchi pale, walivyomaliza tukaambiwa tukachukue majibu huku tukapeleka huku. Tukamaliza ile swala tukarudi nyumbani, kama amepewa na dawa za ukimwi. Mimi nikaushtuka. Nikasema Mungu wangu, na maana mtoto kapata ukimwi. Wakasema hapana, ni ule mchubuko ili kuzuia asije akapata maradhi. Kaambia sawa, tukarudi nyumbani. Kesho mama akanipigia simu kujulia hali ya mtoto. Haya, kesho yake tukarudi tena kwenye msiba, maana ilikuwa siku ya wajazika. Kwenda kwenye msiba nikasikia huku nyuma wakawa wamefuata wale watu kuja kumwangalia mtoto, wale waliofanya tukio, dada zake. Nikapigiwa simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwenye msiba na siji sasa hivi. Tumekuja kumwangalia binti. Nikamwambia mmeelekezwa na nani nyumbani? Tuko na dada wa huku mtaani kwenu, katibu wa wazazi. Nakuja kuangalia mtoto. Nikamwambia sawa. Nilivyorudi mimi nikachukua simu nikapewa namba zao. Nikamwambia kama mlifika nyumbani mlikuwa mnatakaje? Watu wanataka tuje nyumbani tukae kikao. Nikamwambia kama kikao mnataka tukae, naomba tukae na wale viongozi waliomsaidia mtoto wawepo. Maana kuna maneno mimi nimeyasikia, nasikia mnaambiwa na watu kwamba mnanisaidia, mnanipa sukari, mnanipa ongo. Msinichafue kiasi cha namna hiyo. Wakasema hata sisi tunafuatwa huku nyumbani, tunaambiwa tunakuonga. Nikamwambia mimi na majirani zangu hapa, hata maji ya kunywa mkileta mimi siwezi kupokea. Shida zangu napambana nazo mwenyewe. Basi akaisha kwa siku ya leo, nikaandikiwa barua jana, imeletwa na kaka hapa. Nikamwambia sawa nitakuja, lakini nilipopigiwa simu nikamwambia kidogo namngojea mkwe wangu anakuja kidogo tu. Na huyo mkwe wangu anayekuja ni kuniletea riziki mimi kutokana na watoto hao. Mimi ni bibi.
Barua ilikuwa inasema nini?
Barua mimi kwa kweli macho yangu kwa uongo siwezi kusoma. Siwezi kuongea uongo, siwezi kusoma barua. Sijaisoma.
Sasa kama ulikuwa hujui ilikuwa imeandikwa nini, hujui
Imeandikwa tu kufika hapa muda wa saa 2 ndio nisomewa na mtu. Kwa hiyo siwezi kuongea uongo.
kufika kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili ya kuambiwa mama, mbona hutaki changamoto na mtoto na watu tumekusaidia sana huu mtaa na tumeenda kushuhudia mpaka sehemu ya tukio. Kwa nini unakaa kimya? Tutakufikiriaje katika jamii? Tutakufikiria unakula ongo ili uzimishe kesi ujue kwamba ni mbaya. Tena alikuwa ananifokea na kunikanya sana.
Sasa nyinyi
Tukio liko polisi, alikuwa ananio kama kunikanya, baba wewe alikuwa ananikanya, hiyo tabia gani una kwenye mtaa wangu? Utafikiriwaje baba unakula vitu vile rushwa kwa watu afu uzibe pengo la mtoto?
Mama, huyu mtoto angekuwa ni mtoto wako, ungeruhusu kitendo alichofanyiwa huyu afanyiwe mtoto wako?
Sawa.
Ungeweza kukaa siku zote wiki nzima na mtoto huyu, kwa taarifa nilizozipata kwamba mtoto huyu ana miaka 11 amebakwa mpaka akazimia, alafu we wiki nzima umekaa kimya ufuatilii chochote.
Sawa kabisa.
Angekuwa ni mtoto wako wa kumzaa, je, ungeweza kufanya kitu kama hichi?
Alikuwa sasa tunangojea taarifa polisi baba yangu.
Yaani nauliza swali tu, angekuwa ni mtoto wako wa kumzaa amefanyiwa kitendo cha kikatili namna hii, je, ungekaa wiki nzima kusubiri polisi wakupe mwelekeo, au ungekuwa kila siku unaenda polisi kufuata utaratibu ukoje na muweze kumkamata mtuhumiwa?
Na wewe useme ndio hapana.
Hapana baba.
Ni kwa ajili mtoto si wa kwako. Lakini chochote unachomfanyia mtu, fikiria upande wa pili, angekuwa ni mtoto wangu wa kumzaa, ningekubali kuona anafanyiwa kitendo kama hichi? Ni kitendo cha kikatili mno na cha kinyama.
Nisamehe mwenyekiti. Nisamehe.
Ni kitendo cha kikatili sana. Mtoto mdogo kama miaka 11 anabakwa mpaka anazimia.
Nisamehe.
Anapelekwa hospitali sawa, anatoka. Unaacha ufuatilie mpaka ofisi ya mtaa ifikie level ya kukuita kukuuliza hili swala limefikia wapi. Zaidi ya wiki nzima. Huyu mtoto unajua ameharibika kisaikolojia. Yaani ukiachana mateso ambayo ameyapata anafika, lakini pia unajua ameharibika kisaikolojia. Mtoto wa miaka 11 anafanyiwa kitendo cha kikatili namna hii. Mama zangu, angalia vitu tunafanya kwenye jamii. Hiki kizazi tunakilea. Tusilee kizazi kibaya. Kwa sababu mtoto anajifunza ukatili toka akiwa mtoto. Huyu mtoto mpaka anapokuwa atakuwa anajua mwanaume ni kiumbe mkatili kwenye hii dunia. Sasa utakuwa umemdhulumu mtoto haki yake sana. Jaribuni kufuata taratibu. Beba la mtu kama la kwako. Usichukulie tu juu juu kwa upesi kwa ajili sio umemzaa. Ni kitendo kinachouma sana. Mwenyekiti, just imagine mtu amchukue mtoto wako, anaenda anambaka mpaka mtoto anazimia.
Kweli.
Kweli?
Ndio maana nikasema mama wamekaa kimya.
Hapana, mama zangu, naomba vitu vyote vinavyotokea jamii jitahidini kuvifuatilia na vichukulieni kwa uzito.
Ana mambo mengi, hata kutoa ushahidi wake wa kujieleza hataweza tena. Kuna mambo ambayo tayari ameshapewa matisho fulani huyu mtoto. Kwa sababu mimi baada ya kufika pale sijamkuta huyu mama, nimekuta majirani. Nikamwambia, "Alo, Nino ni yupi?" Nikamwambia huyu, nikamwambia Nino njoo. Hebu kaa hapa. Yule mama wa jirani akatoka ndani kule. Nikamwambia mama jirani yuko wapi? Kwa nini huyu mtoto amefanyiwa ukatili alafu mama wa mzazi hataki kufuatilia hii kesi? Mpaka anaitwa na mwenyekiti wa serikali za mitaa tangu asubuhi kuanzia saa 3 mpaka sasa hivi saa 7 hataki kufika. Alipofika tu huyu mama, nikamwambia mama, unahitajika na ofisi ya serikali za mitaa, lakini ingekuwa ni mimi kama mimi, nilikuwa nakupeleka polisi, kwa sababu wewe ni sosi mtoto kufanyia kitendo cha ukatili, kwa sababu haiwezekani mtoto amefanyia ukatili alafu wewe hauko tayari kutoa ushirikiano. Ina maana wewe kuna jambo umefanyiwa na wale watu ili uipuuzie hii kesi, kwa sababu haiwezekani tu kirahisi tu kwamba mtoto wako amefanyiwa alafu uiache tu hewani. Nikamwambia sasa, mguu wako mguu wangu. Akaniambia hapana, siendi mwenyewe, lazima aende na nani? Aende na huyu. Wakati anaondoka kwenda kumfuata huyu, nikasa namhoji huyu binti, hebu niambie ilikuwaje? Lakini katika kutoa maelezo anakuwa na hofu, anamwangalia nani? Anamwangalia huyu. Ina maana mama aliyomuita ndani, kuna maneno kamueleza huyu, hata kutoa ushahidi asitoe ushirikiano wowote kwamba hii kesi ifanyeje, ishe hewani. Baada ya hapo amekuja huyu mama wakaniambia tunaenda huko chini kufanya nini? Mtoto hajafanyiwa ukatili wowote, hata damu hajatoka. Kuna shida gani huyu mtoto? Kuna anapotembea? Mimi nikawa mkali sana. Nikamwambia mama, hata nilipofika hapo na ningekuwa na uwezo wangu mimi ningewapiga faru wa mama. Si nimesema hivyo? Ningewapiga faru wa mama kwa sababu hawako tayari kumsimamia nani? Huyu mtoto. Ina maana hawa kuna mambo ambayo wameongea kwenye simu na wale upande wa pili kwamba hii kitu kwamba siwezi endelea na hii kesi.
Hapana, hata aliitwa
Na hata mama amesema hivi, hii kesi haiko tayari kuendelea nayo. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, hii kesi mtakiwa muivae nyie kama nyie, lakini huyu haiko tayari kufanyaje? Kuifuatilia kesi ya huyu mtoto.
mwenyekiti. Mimi niliomba kama hivi,
Mama umezungumza.
Naomba mama subiri. Amesema yeye hatakuwa tayari kuisimamia hii kesi kwa sababu hajiwezi. Hana mjomba, hana kaka, yuko yeye kama yeye na dada yake hapa mjini. Kwa hiyo swala hili hataweza kulisimamia unless otherwise serikali ivae kesi hii, lakini sio yeye kuifuatilia kesi hii.
ndio niliomba. Niliomba.